Inasema yeye humponya wenye haki, huwakomboa wenye haki kutoka katika shida na mateso. Yeye huwaokoa kutoka katika uharibifu. Haleluya! Huyo ni Yesu anayekuinua, huyo ni Yesu anayekuokoa katika magonjwa ambayo ungefikiria kwamba itakuua. Ni Yesu anakuja kukuamsha, maana yeye mwenyewe siku ya tatu alishinda mauti. Haleluya! Na akaleta uzima kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hapa Danieli alikuwa katika hali ngumu. Danieli alikuwa anapitia hali ngumu kwa sababu sheria imepitishwa, lakini yeye alibaki na Mungu na akajua ndani ya Mungu kuna uzima, ndani ya Mungu kuna usalama, ndani ya Mungu hakuna chochote kitaniguza. Yale ambayo wanadamu wanapanga, wanapanga kama wanadamu, lakini mimi niko na Mungu na najua Mungu chochote ambacho watapanga, huyo Mungu atanitoa, huyo Mungu ataniokoa, huyo Mungu ataniinua. Huyo ni Danieli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu anaenda kukukomboa. Leo hii Mungu anakutoa katika mateso na shida. Leo hii Mungu anakutoa kwenye vita. Leo hii Mungu anaenda kukuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye huponya na yeye huokoa. Haleluya. Yeye hutenda ishara. Kuna ishara Mungu anaenda kutendea. Kuna ishara ulingoja 2025 lakini hukuiona, lakini mwaka huu, mwaka wa habari njema, Mungu anakuletea ishara yako. Mungu atakupa ishara. Huyu anayetenda mbinguni anatenda hata hapa duniani, na leo yuko hapa, yeye atakuponya. Huyo Mungu aliyeponya Danieli akamtoa kwa tundu la simba, akamtoa kwa nguvu za simba, leo yuko hapa, anaenda kutoa kwa mikono ya simba, anaenda kutoa kwa nguvu za simba. Hautamezwa, hautaangamizwa, mauti si sehemu yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Walishika Danieli wakajua wamemalizana. Tukimuweka katika ile tundu la simba, yeye atavunjwa vunjwa, hata mifupa peke yake haitaonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli akajua mahali niko na ule ambaye ako ndani mwangu, yeye mimi niko mahali salama, niko kwenye usalama. Mikono ambayo imeniguza ni mikono ambayo iko salama. Hata kama mtanirusha kwenye tundu la simba, mimi niko tayari kuingia ndani, kwa sababu niko na Mungu, niko na Yesu Kristo. Hata alikuwa tayari kuambia, hata kama simba itaniuma, mimi najua niko kwa mikono salama. Na alipomrusha pale ndani, Biblia inasema simba akawa rafiki, akawa rafiki wa Danieli. Mfalme alipokuja kuchungulia huyo Danieli tuliyemrusha ndani, akauliza, Danieli uko wapi? Akasema, mfalme, niko hapa, mimi niko salama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa, mimi ni rafiki wa simba. Tunapiga tu na simba story, tunatoa tu inaitwa nini hizo chao zenye zinakuwa kwa simba. Haleluya, pole pole tu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ana wasiwasi, na ndio maana nimekuja kuambia usiwe na wasiwasi, usiwahi ogopa. Haleluya. Wakati watu wanasema uchumi ni mbaya, wewe uko katika mikono salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ukiwa katikati ya wachawi, wewe uko katika mikono salama, maana hakuna chochote watakitenda kitafaulu. Watajaribu lakini hawataweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu akasema mimi ndio uponya.